Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi napita hapa kushukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwani ananikutanisha tena na dada yangu alikuwa hapa depuis 2000.
Amen.
Mais Mungu alimlinda kwenye anaishi London. Na si hapa Mungu anatulinda, mais alipenda tena leo tukutane tukue pamoja. Nashukuru Mungu kwa ile tamwimbia Mungu nyimbo.
Amen.
Nalingie, nalingie, nalingie ya Yesu, tala ndenge akomisinga. Nalingie, nalingie, nalingie oh ya Yesu, tala ndenge akomisinga. Oh tala ndenge akomisinga, ele lele lele ya Yesu, tala ndenge akomisinga. Oh tala ndenge angengisinga, ele lele lele ya Yesu, tala ndenge akomisi. Tala ndenge na bimi molonge, lele lele ya Yesu, tala ndenge akomisi. Tala ndenge abateli biso, lele lele ya Yesu, tala ndenge akomisi. Tala ndenge apamboli biso, lele lele ya Yesu, tala ndenge akomisi nga.
Wimbo unasema ushuhuda ni kawaida kwa Mungu. Sisi tukipata ushuhuda tunaona ni nani, lakini Mungu kwa sababu anatupenda endelea kututendea ushuhuda usiku, mchana, kila mara, dakika na sekunde endelea kututendea ushuhuda. Jana nilikuwa nilala vibaya sana, nikaanza sema Mungu, nishakuwa muda mrefu siendi kanisani na gisi najisikia tena nianze kanisa tena, naona tena mavita zinaniamkia, nifanye nini? Lakini nikasema kesho ndaenda tu vipande vishuki. Nikalamuka ikakuwa kama saa 3 hivi, nikasikia mara vinashindikana. Nikamwambia Prosper, msiniache, lakini nataji kama tu nifike ku kliniki niende nene nitunziwe, niangalie kama liwa juu kabisa, mwili wote nasikia vinashindikana, mgongo nini, niko na sinezite nipanda usiku nasikia vinashindikana kabisa, kupumua vinakatala. Mwanangu anakia anambia mara sijui katafanya nini, lakini kasema hivi vitashindwa tu, havitawezekana. Nikakamata hatua nikaenda kwa hospitali, nikafika kliniki ya kwanza kuikala pale, wana nani namaliza kila saa kumaliza, wananiambia hatukamati America Group, hatukamati nani yako insurance yako, kama uko gisi tunaweza kutunza lakini utalipa. Nikasema hiyo tena nikamate tena ni ibuprofen tu watanipatia iko nani. Nikasema hapana, acha niache hospitali niende kwingine. Nikasema Mungu niongoze na unisaidie pamoja nami. Nikaenda kule ingine. Ikala na wewe ikala, ushajaza mapapia yote unafanya, unaona uko naita watu wanaenda. Nikaangalia saa, mbona saa zinaenda? Kuitiwa ndio city kufanya usifanye. Nikasema hapana, leo sitakosa kwenda ku repetition. Nikamwambia ule daktari, mie naona sasa acha hivi, naona nikawiza sana, acha niende, nikisikia mbaya tarudia jioni. Juu naona niliacha mtoto wanipigia simu iko nalia. Nikatoka pale nikarudia kunyumba, sikutunza sikufanya. Nikasema Mungu, nikifika tu kunyumba ndakunywa dawa basi niangalie kama nasikia mzuri. Nikafika kwa mganga akasema Mungu we, mbona madawa nazo naziogopaka? Hii madawa nikikula inaenda kustaki, lakini Mungu hapana. Leo tu ndaenda ku repetition ndatoka kule nishasikia tu mzuri. Nashukuru Mungu nilikuya hapa, nilikuwa nasikia udhaifu kumwanzo mwanzo, nikasema lakini ndajikaza hata sitaimba nitoe sauti, lakini ndaenda tu polepole. Lakini nyimbo inakuwa inanifariji sana. Since nifika hapa nikasikia ile nyimbo nikasema kweli miujiza kwa mwingine anadhani ni kawaida, lakini haiko kawaida, ni kitu kiajabu sana kenye Mungu anakuwa tendea Mungu. Nashukuru Mungu kwa hiyo sana, nashukuru Mungu kwa ulinzi wake. Mnipatilie Mungu makofi ya mingi.
Pepea kwa utukufu wa Bwana. Kama ni mara yako ya kwanza, nyosha kwanza mkono tu. Tuone tu mkono. Asante sana. Tunaenda kukaribisha wageni. Biblia inasema nyumba ambayo haipokee wageni, hiyo nyumba ibarikiwe. Lakini najua ya kwamba sisi tunapokeaka wageni na hii nyumba imebarikiwa hakika. Tunaona wageni katikati yetu. Tutaanza, tatuambia jina na mahali wanatokea ili tupate kuwakaribisha.
Na wasalimu kanisa la Bwana.
Kwa jina naitwa kwa jina la Mama Veve.
Amen.
Mama Veve Fatuma, wengine wananiita Mama Veve Akilimali. Mimi ni mama wa watoto watano, nimeolewa na nimekuja kuangalia, nimekuja kuona jamaa yangu. Huyu mama mchungaji ni mdogo wangu. Yaani namshukuru Mungu sana kuwa katikati yenu. Mungu awabariki.
Asimame tu kisha ageuke muone.
Amen.
Ni mtoto wake wa kwanza huyo.
Aseme kidogo.
Napenda asikie sauti.
Bamupe mikrofoni. Aseme kidogo.
Aseme lugha yote tu, haina shida.
Okay.
Amen.
Hello, church.
Yes.
My name's Nene, and I'm from London.
Amen. Yes.
But yeah, I greet you all in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema na ule uko karibu na wewe umebarikiwa. Ongeza tena ya pili, usema na yeye umebarikiwa. Tena ya tatu, ongeza tena umebarikiwa. Haleluya. Sasa utajiuliza baraka yenyewe itakuwa namna gani? Nitabarikiwa huko kutoka wapi? Goshi droite, yulu chini, mbele nyuma. Kumbe baraka utaipokea juu neno inaleta uzima. Amen. Nafurahi sana tena sana tena sana kwa kunuona, lakini nakusi tega masikio usikie chenye Mungu anataka kuongea kwa siku ya leo. Dimashi ilipita niliongea juu ya magharibi. Ilikuwa teme ya siku ya kule. Nilisema kama mtu akienda kukazi asubuhi anarudia, anakuwa anafanya nini? Anachoka. Inakuwa wakati gani? Magharibi. Bakoplo mingi wachawi na walozi wanafanyaga wakati gani? Magharibi.
Magharibi.
Watu wanaenda kukunya mapombe wakati gani? Magharibi. Na watu mbalimbali au kufanya ba rendezvous ba uchawi au ba nini wanafanya wakati gani? Magharibi. Na kupika watu pia masasi na kwa wakati gani? Magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Kupika kote yako au ya baki unafanya wakati gani? Magharibi. Nako chate pia juu ya ule kule na kule na kwa wakati gani? Magharibi. Ndio nilisema hivi, mimi nasema magharibi iko mzuri kwa wale yote wanatukuza Bwana.
Amen.
Amen. Lakini magharibi inakuwa kama mubaya kwa wale yote wiko nje ya Bwana. Nilisema hivi, magharibi iko mzuri. Nilisema usiogope magharibi. Juu ya nini? Mwenye jibu ya magharibi alifika. Haleluya. Tulisikia mwenye alituletea jibu kosena magharibi. Juu siku ile ule banamuitaka Yusuf alikuwa mfuasi. Sasa Yesu alikufa, Yusuf akabeba maiti ya Yesu. Kumbe saa yenyewe maiti ya Yesu haikukuwa tena na uwezo ya kutembea, ya kufufua wagonjwa au wengine yetu. Juu alikuwa maiti. Ndio maana kukamilisha neno nasema hivi, Mungu wetu haiko Mungu ya wale wamekufa. Sasa uko hai, Mungu uko anatenda ndani ya maisha yako. Amen. Na atatenda juu uko na msikia na uko na mtii. Sasa waliingiza maiti ndani ya kaburi. Kaburi yenyewe ilikuwa nini? Lijiwe. Yusufu alifanya yao. Kumbe ilikuwa kule. Kumbe leo hii sisi hatukamatake tena maiti ya Yesu tunamuingiza ndani ya roho ya mtu. Tunakamata esprit ya Kristo, tunapokeza mtu. Njoo mtu maisha yake inabadilika. Juu ya nini? Ule balimuita Saul alikuwa mtu vraiment ajue Mungu, lakini sasa esprit ya Kristo iliingia ndani yake na akabadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ya neno la leo tuko naenda tu na atmosfere yetu iko asubuhi njema.
Asubuhi njema.
Haleluya. Asubuhi njema. Sema asubuhi njema. Ndugu, hata usiku inagawia namna gani?
Haleluya.
Mahubiri nilikuwa na hubiri kule au fasi bananitaka au Kindu au wapi.
Amen.
Amen.
Hata usiku inagawia. Hata usiku nasema vraiment mimi nakuya na giza. Usiku hata inagawia. Hata ndani ya Usiku yenyewe bachawi banaruka juu iko wakati kani ya usiku, jua ya kwamba mapambazuko itafika.
Amen. Amen.
Ata banakusumbua namuna kane, ata babile na kuya namuna kane, jua hivi ingali tu wakati ya usiku, asubuhi itafika. Mapambazuko kwa maisha yako.
Amen.
Asubuhi njema kwako.
Amen.
Asubuhi njema kwako.
Amen.
Asubuhi njema kwako.
Amen.
Kumbe kwa asubuhi inakuwa ka programu mzuri. Mtu analamkaka asubuhi juu kufanya nini? Kwa kwenda kwa kazi. Amen.
Amen.
Mtu analamkaka na iko na nguvu. Alitoka kukazi anachoka, lakini analala usingizi, anapumzika. Usiku anafanya nini? Anapata nguvu. Upate nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Juu yeye njoo mwenye jibu ya asubuhi. Yeye njoo anakuya na jibu kwa maisha yako. Ndio maana nilisema hivi, asubuhi njema kwa maisha yako, kwa watoto yako, kwa bwana yako, kwa bandugu yako, kwa business, kwa kazi, kwa masomo, kwa ministere. Asubuhi njema. Ukikanyaga fasi, asubuhi njema. Ukipita goshi, asubuhi njema. Ukilala, asubuhi njema. Ukivala, asubuhi njema. Sema asubuhi njema.
Asubuhi njema.
Asubuhi, lakini nashangalisaka mimi tena. Mtu mwingine asubuhi anaanza sigareti. Nashangala tena, mtu mwingine asubuhi njoo anaanza kulewa pombe na alilala naye tu kichwa ya kitanda. Najua wewe huko tena kule hivi. Na mwingine anatayarisha kabisa asubuhi tu anaanza cheza muziki ya dunia. Nani alicheza muziki ya dunia jana? Uniambie ukweli. Uko na bandi ya muziki ya dunia. Mimi nasikia yao sasa unapika kana usikia bien. Mungu anasema unaona huyu mtoto wako ile. Nasema iko nani? Iko fulani. Unaona namna kuna cheza. Na iko na bandi yenyewe pale. Iko na CD yenyewe. Ana connect ndani ya simu yake. Anasema iko njoo huyu. Nasema c'est pas possible. Hello? Nasema na wewe. Wewe njoo niko nasema na wewe. Asubuhi njema kwa wale yote wanatembea kwa Mungu. Tusome kwa neno la Mungu. Ufunuo, Apocalypse, mibomba. Apocalypse chapitre 22. Asubuhi njema, sijue nani atapokea asubuhi njema. Ningienda Bandundu karibu na ile avenia nini kule kupita pale hivi, vraiment nde batamwangia mie bitu chakula tunakula kule na kwa grave. Na biko nakuya naye Jumapili ile. Asema asubuhi njema. Apocalypse chapitre 22 verset 13 unaruka 16. Iko msomaji. Ufunuo Apocalypse. Ndio.
Mimi ni Alpha na Omega.
Twende pole pole. Anasema nini?
Mimi ni Alpha na Omega,
Mimi ni Alpha na Omega. Yeah.
mwanzo na mwisho,
Mwanzo na mwisho. Yeah.
wa kwanza na wa mwisho.
Le premier et le dernier. Simama pale.
Heri wazi.
Simama pale. Rudilia tena. Fata mzuri. Anasema nini?
Mimi ni Alpha na Omega,
Alpha, Omega. A maana Z.
mwanzo na mwisho,
Mwanzo na mwisho.
wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi. Asema mimi. Iliko nani? Iliko nani? Yesu. Asema mimi ni Alpha na Omega. Mwenye anaanza na mwenye anafanya nini? Anamaliza. Mtu ya kwanza na mtu ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa wale yote wanaingia ndani ya asubuhi njema. Kwake saswa wewe unasimama kwa Mungu, kunamtumikia kwa kweli na kwa haki. Jua ya kwamba hivi unaanza maisha yako, sasa unaanza, munaanza na Kristo. Amen.
Unaanza na Mungu pamoja. Unasema vraiment mimi nafika Amerika. Mimi sijui mji ya Amerika. Sijui bazungu wanaongeaka lugha gani. Anaanza na we Alpha na yeye pia kule kwa Omega. Uko katikati pale. Haleluya. Ndugu, hata ba probleme na kuya namuna kane. Bachawi banasimama wanasema tutamuua. Jamais amutaniua juu ya nini? Inalianza na Yesu na mitaendelea na yeye. Hata banasema hivi auo wake dairi ulisonjuluka, hakuna probleme. Nilianza na Yesu na mitamaliza na yeye. Trouble ingine yote mtu anapataka katikati, atumainie hivi, niko na ule anaanza maisha yangu na ule anamaliza maisha yangu. Sema amen. Hata probleme ndugu, na kuwa courage kwa siku ya leo na kwa exhorter kwa siku ya leo, usikue desi, usitupe matumaini kwake sasua inakuya kwa maisha yako. Yesu ndio Alpha na Yesu ndio Omega. Yesu ndio ya kwanza, Yesu ndio ya mwisho. Yeye ndio iko na control maisha yako. Haiko baba yako, haiko mama yako, haiko bafamilie, haiko bachawi, haiko malwa ya dunia. Mewe na control maisha yako ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kusi trouble kunaingia kwa kichwa yako, nasema mitafanya nini? Sema niko na Alpha na Omega kwa maisha yako. Haleluya. Nakuletea mfano kidogo. Sie wote hapa tulikuwa kule. Amen. Sie tulikuwa kule hivi. Avyo kupanda. Niache kwa avyo. Tulikuwa kule kule. Ulikuwa kwa na gari?
Hakuna.
Twende pole pole watu. Kule tu kule. Gari kabisa. Na mie na weye, acha nilete mfano kwangu mie. Njia ya Betania ilikuwa pale, unapita juu ya kuenda upande wa Jeriko. Nilikuwa napita pale nikiona mtukari ingali kunjia, maana naenda au metre ngapi mbali juu ya nini? Nakopa mtukari. Sasa napita mnasema na vumbi. Maana mnasema watu wenyewe kabisa hapana heshima, maana mimi napuliza tu vumbi hivi. Haleluya. Haleluya, silikuwa vile. Kumbe ulikuwa vile sasa mie. Juu Mungu yeye pekee iko alpha. Hata mavumbi ulipita ndani, ulilala kunyumba, saa ingine mvua ikianza tu. Kotele nje na inafanya nini inaviaka. Mtoto leta kwa bafu tia pale hivi. Wewe unaenda kwa pembeni kule sasa unapata busingizi ingine nashuka kukichwa. Maana yake vraiment haujui. Hakuna probleme. Juu ilikuwa tu alpha, sema alpha. Yeah. Lakini ndani ya alpha ile ulikuwa unakuwa découragé. Unakuwa vraiment akili inasema basi, na kisha banakuletea jina sema we kabisa una akili. Daire we tujue ta we kufamie. Haleluya. Bengine walisema hata sema lakini wewe utanisaidia kwa maisha nini? Nilisaidia mimi na kukulishaka, utanifanyizia nini? Hakuna problem. Alpha iko pale na yeye iko Omega. Mtu ya mwanzo iko pale na mtu ya mwisho iko pale. Mimi niko hapa katikati. Museme namna yote mnataka kusema. Najua ule wangu yeye njoo mwenye jibu. Haleluya. Nasema hivi, kule hakukuwa na gari. Sulipanda ndege. Amen. Ulikuwa na mkulu kutoka kule? Sulipanda ndege. Si uliona sasa ulipanda ndege ya kwanza. Nilikuonaga siku yenyewe. Sasa unaona kwa ndege. Roho inafanya kwa kidogo hivi unasema bo. Itakuwa namna kana unaona kwa anaweza iko yule kule hivi. Unapanda ndege bo banafundisha sema bo mkaba banafanyaka hivi, banafanyaka unakokota ujue namna gani bo mitafunga hapa au namna gani. Ale unakamata bana unafunga pia. Sasa inawaka ale depart. Sasa unasema Mungu, roho yangu tu basi mkononi mwako, kama kukufa nifanye nini? Si vile? Usiogope, Hata vie namna gani? Najua na hata kuwapo. Na hata kuwapo mwenye alitembea kwa espace ni huyu huyu tu, niko nataja jina lake. Hata unapanda vyo namna gani? Siku tulikuwa naenda kwa mission, nikasema na ndugu Rote, mimi nasema ona kwa kule chini. Anaona sema wa iko mzuri kabisa. Nasema bwana yangu na bwana yako alipanda kwa espace na anapita mawingu na anaenda. Haleluya. Maana yake basi station yote ile isikukopeshe. Unapanda vyo, unafika hapa. Sasa kushuka unasikia roho kabisa inafanya. Sulishuka tu. Sulifika. Amen. Sasa ulifika. Unaenda kwa soko kana Walmart, unaona kabisa maana unakamata kwa tendo au unakamata nini, maana unakula kwanza unasema ile yote uko na naje tu ndani ya Alpha na Omega. Haleluya. Juu ya nini? Uko mwenye agano wewe na Mungu. Usijidekuraje. Hata ba probleme inafika namna gani, usidekuraje. Sema sitadekuraje. Banasema kana mona na anglais. Don't give.
Give up.
Eh?
Give up.
Okay. Nadhani mnajua pale. Usikate tamaa ndugu. Hata gari unatembeza hivi pine kunaenda hivi, usidekuraje. Uko tu ndani ya Alpha na Omega, kesho itakuwa mzuri. Amen.
Amen.
Sulifika hapa. Saba liseme hivi utanunua gari itakuwa namna gani? Sasa biko na kutembeza au kwa wenda nayo kule hivi, ulikuwa naona kabisa magari kuna pita hivi, unasema kabisa sitaweza. Suliweza eh? Suliweza kutembeza gari.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Suliweza. Uniambie kweli, uliweza au hapana?
Ndio.
Hata kwa highway, maanake wewe uko nakatirisha vile vile. Juu ya nini? Ungali ndani ya Alpha na Omega. Kila kitu yote inafika kwa maisha yako itapita. Tumainia Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata inafika na mwana kanesema tu hivi, mimi niko na Alpha na Omega, yeye ndio anakontrole maisha yako. Tuendelee verse nyingine. Lamentation 16 nasema nini?
16. Mimi ni Yesu, nimemtuma malaika wangu kuwatamkia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Inasema nilituma malaika. Okay, anasema ndiyo
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
shina la uzao ya Daudi. Okay.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Woo! Piga makofi kwa Bwana Yesu. Oh, Yesu Kristo. Asema mimi ndio rasine ya uzazi wa nani? Wa Daudi. Akasema kwa kumaliza, sema mimi ndio nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi nadhani inakuwa hivi. Ukilamuka asubuhi na mapema. Ndio maana ile ile siku Yesu aliacha mitume yake ilikuwa asubuhi na mapema, akaenda kwa jangwa kwa kuomba. Alikuwa naomba juu yako, alikuwa naomba juu yako. Sasa asubuhi na mapema ukiona kotea este inakuwa nyota moja inang'aa kupita manyota yote. Ukiangalia yao kabisa na macho ya kiroho inakuwa na sinye moya ya kupresente hivi vraiment ile ya utukufu. Inapita manyota ingine yote. Haikuwake jioni, haikuwake midi, inakuwa wakati gani? Asubuhi. Sema asubuhi.
Asubuhi.
Kumbe kwa saa ya asubuhi inakuwa baraka kubwa kwa wale yote wanatukuza Mungu. Usilamuke asubuhi na kolera juu mwingine akilota ndoto ya mubaya. Unamsalimia jambo, ananyamaza kimya. Jambo tena, iko nini? Niko na deni yako, sinasikia. Halo. Usiogope maprobleme. Nyota ya asubuhi ako hai juu ya kukuangazia. Nyota ya asubuhi iko hai juu ya kuleta jibu kwa familia yako. Nyota ya asubuhi yeye ndio anatembea na wale yote wako pamoja naye. Usiogope, kila kitu yote litapita. Lamentation. Nataka maliza mahubiri yangu. Lamentation. Maombolezi. Lamentation chapitre 3 verset 23 24. Lamentation, maombolezi. Chapitre 3.
Lamentation 23 3 24.
Chapitre 3. Chapitre 3
Verset 24.
Verset 23 24, okay. Ndio.
23 24.
Ndio.
Ni mpya kila siku asubuhi.
Na mpya kila siku asubuhi.
Uaminifu wako ni mkuu.
Uaminifu wako ni mkuu.
24. Bwana ndiye fungu langu, husema na nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Yeye fungu langu. Anasema na nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumainia yeye.
Amina.
Amina.
Amen.
La beauté de l'Éternel. Beauté ya Mungu ina renouveler chaque matin. Uzuri ya Mungu inaendelea kuonekana kwa maisha yangu. Inaendelea kuonekana kwa maisha yangu. Eliko ndugu Jeremy. Ndugu Jeremy alipita ndani ya shida. Vraiment iko nabii kabisa anatumikia Mungu. Lakini ndani yake maproblemu ilikuwa mingi. Sasa yanasema malgré ma situation ile yote, malgré ukosefu ile, malgré bananichukia, malgré bananiteta, malgré banasema hivi mimi sistahili, malgré banasema hivi mimi sijui Kiingereza, malgré banasema hivi mimi niko hivi, lakini beauté, uzuri ya Mungu inaonekana ndani ya maisha yangu. Haleluya. Kama leo hii unaona utukufu wa Mungu inaendelea kufanya nini? Kumtumainia. Au leo uone asubuhi inabakia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi inabakia asubuhi. Ndio kwa maana ndani ya asubuhi hii beauté ya Mungu, uzuri ya Mungu, puissance ya Mungu inajirenouveler kila mara kwa maisha yako. Hata problemi inasimama, sema tu hivi, uzuri ya Mungu inatembea pamoja nami. Nitaona mkono ya Mungu hata situation ile yote ndani ya nyumba yangu, ndani ya watoto yangu, ndani ya bibi yangu, ndani ya familia yangu, hata inasimama, beauté ya Mungu iko naendelea kuonekana juu ya maisha yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mashida yote uko napita ndani isikutetemeshe. Haleluya. Kila kitu yote chini ya jua hii iko napita ndani ya problem. Biblia inasema hivi, asema vous aurez des tribulations. Mtakuwa mtakutana msukusuku, lakini mujipe moyo, mimi nilishinda dunia. Haleluya. Kama unasema hivi, mimi naitwa niko Mkristo, na mwana Yesu alitraverse mashida, mimi pamoja naye nitapita. Juu yeye iko pamoja na mimi, yeye njo Alpha na yeye njo Omega. Yeye njo na kontrole maisha yangu, ikuwe usiku ikuwe mchana, sitagopa kitu juu Mungu wangu iko pamoja na mimi. Nganabelela Nzambe nanga, nganabelela Nzambe na mawa, nganabelela Nzambe nanga, kino wako ya nolanga. Amen. Imba, mchoke baimbaji mchoke. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh, nganabelela Nzambe nanga, nganabelela Nzambe na mawa, nganabelela Nzambe nanga, kino wako ya nolanga. Amen.